Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Mzee mchele we. Lakini tumefunga baba. Eh?
Tunasubiri muda ufike.
Eh.
Ukishafika muda huu mchele utakuwa umeshaiva tayari. Unajua mpishi nani leo?
Eh, nani?
Leo ni anaitwa, unajua Kashasirimu, unamjua yule mtoto? Oya, anaitwa Waridi Mzize.
Walid Mzize.
Leo ndo mpishi wa leo. Yaani pale tu anatungua magoli tu ta, magoli ta. Kuliko ule mpira wa maigizo. Sisi hatufanyi mpira wa maigizo kama jana. Wewe mpira wa maigizo ni unadakia hapa alafu unageukia goli unafunga.
Angalia kamera, mpira wa maigizo ukoje?
Alafu nakataa sio goli, sio goli. Ule ndo mpira wa maigizo. Sisi hatufanyi wa maigizo.
Unamaanisha nini?
Kwani jana hujaona maigizo?
Ah, mimi sijaona.
Sisi tumeona sasa. Kama hujaona wewe, hujaangalia vizuri. Mata yetu hujaangalia vizuri. Watu wanafanya mpira maigizo kama jana. Na sasa nawape siri. So wanafanya maigizo. Hawa Wydad Casablanca wakigundua huu mchezo wanaofanya hii wanafunga saba, watakuja serious. Maana mimi nilikuwa naongea na CEO wa Wydad Casablanca. Aliniambia kwamba wanakuja wachezaji wa under 20 kucheza. Sasa hiki mchezo wanachokifanya cha kufunga magoli sawa. Sasa wanajua kumbe Simba wako serious. Watakuja wenyewe watu wazima, watu wa kazi. Ndio hapo utasikia hamsa hamsa haroba haroba, yani 40.
Za mchele wewe, mbona naona kama umeumia matokeo ya jana.
Yeah. Sijaumia tokea jana, nimeona tu kwamba bado maigizo yanaendelea. Nchi hii bado maigizo yanaendelea. Sisi tunakuja kucheza mpira. Kabumbu inakuja kupikika hapa. Umenielewa? Unajua asilimia kubwa sisi, asilimia kubwa sisi tunaonyesha mpira ulivyo wa Tanzania. Watoto wa Kitanzania wanacheza kabumbu. Yeah.
Namna hiyo.
Mwalimu wetu Nasri Nabi, profesa, yuko pembeni kidogo kwenye matatizo ya kifamilia. Yupo bwana mkubwa. Umenielewa?
Cedric Kaze.
Cedric Kaze. Huyo kachai kufundisha Barcelona. Hao ndio sasa achana hao maigizo, nishakwambia achana hao wa maigizo. Hapa ni Cedric Kaze, mtu kutoka Barcelona anafundisha. Kaenda wapi? Kaenda Kongo. Kaenda Kongo kampiga mtu. Karudi hapa nampiga mtu. Na ikiwezekana tu Nabi akae kwanza huko huko mpaka tarehe 16.
Ngoja ngoja. Umemsikia msemaji wa Geita anasema kwamba wao wamekuja kufuzu kwenda nusu finali.
Yaani anataka afuzulie wapi? Afuzulie kwetu.
Eh, ndio.
Hatufanyi maigizo hayo sisi. Sisi tunacheza mpira. Hapo unapigwa kama ngoma. Sio, ukishaona mchele hapa ujue maisha hiyo. Na sisi hapa tunafanya maigizo. Hatufanyi maigizo. Tunacheza mpira. Kuanzia hapa tunafanya mazoezi. Tuna mechi tatu za kufanya mazoezi. Kuanzia ya leo na nyingine nakuja ya Kagera, tukitoka pale ya Simba. Yaani yale mazoezi kuelekea kwenye kulipa kisasi. Yule River United alifanyia hivi, haitufanyia kitu kibaya sana. Haiwezekani wachezaji wetu wanaambia wewe na wewe na wewe una corona. Yaani walipata ile, unajua mwaka jana walipata watu advantage ya corona. Sasa hivi hamna corona. Wanakuambiwa hivi kwenye Biblia, ukiua kwa shoka na wewe utakufa kwa shoka.
Yeah.
Wanakuja hapa. Sisi hatulipi kisasi kama wao. Kwamba huyu sisi tuna wachezaji sasa hivi imara. Timu letu limeimarika. Yaani labda Yanga ifungwe na mashehe tu, akae imamu golikipa, alafu shehe mwingine huku shehe ndio utafungwa. Lakini hizi timu zimekula mbigiri hizi sio Onyango.
Mbona Onyango kajaje hapa?
Sisi hapa watoto wa Yanga hatunaga mbambamba. Oya, sisi hapa watoto wa GSM hatunaga mbambamba. Tuna muogopa Mungu. Sisi tunamuogopa Mungu tu hapa duniani, hapa duniani, hapa ardhini tunamuogopa nani? Mungu. Lakini hizi timu barani Afrika hamna timu ya kutufunga.
Mbona umemtaja Onyango kafanyaje?
Yule kuna kipindi alikuwa anaimbwa. Unajua wachambuzi wetu wa sasa hivi sawa, wanaimba mtu sana endapo akifanya makosa kuliko mtu anafanya vizuri sawa, haimbwi. Angalia kapteni wetu Nondo Mwamnyeto. Kuna kipindi alipitia kiugumu fulani akawa anaimbwa sana, amekuwa mbovu, umenielewa? Lakini sasa hivi anafanya vizuri, haimbwi. Umeona anaimbwa? Ndo wa Tanzania sasa, wachambuzi wa mchongo. Nimejaribu kuangalia kule Ulaya walikuwa wanaichambua Yanga. I see. Sasa ni wapi? Sisi hivi haujui kwamba Yanga yetu hii, Yanga yetu hii kwamba tuliingiaga udhamini na Spain. Unajua? Ya, kwa hiyo si wanaijua Yanga, kwa nini wasifanye mahojiano na Yanga? Kwa nini wasiichambue Yanga? Tuna mpango sasa hivi wa kuja kucheza na Sevilla. Ya, okay, ndio.
Ya Spain.
Sasa
Sio unanipanga mzee wa mchele.
mimi nakupa za ndani hizi sasa usijui. Eh? Kwa sababu juzi hapa yalipopangwa makundi, sawa, Wydad walianza kulia sana. Wydad walikuwa wanalia kwa sababu gani? Walisema hii kwa nini tumeletewa timu mbovu ambao hatutatoa nao jasho? Kwa nini isije Yanga? Kwa hiyo wanajua Yanga ni timu ya aina gani. Tumempiga timu ya kihistoria TP Mazembe kafa nje ndani. Wewe hauogopi? Geita Gold mwenyewe anaogopa. Kwa nini tulipangiwa? Ule msemaji wa Geita Gold. Msemaji, hao ni wananchi mata. Hao ni wananchi hao. Hao ni wananchi hao. Hao ni wananchi, hao ni wananchi maamata. Wanasema kwamba leo lazima afe, leo lazima mtu agongwe. Sisi ni Dar es Salaam ya Afrika, hatuna dogo sehemu yoyote. Alipo Yanga ipo, watu wamesafiri kutoka mbali. Hili tawi limetoka Geita, unaloliona hili. Limetoka Geita, wamekuja kushangilia. Umenielewa? Wamekuja kufanyaje? Hiyo ndo Yanga, wamekuja, umeona? Hiyo ndo Yanga wanakuambia wananchi, wanakuambia hiyo ndo Yanga. Wanakuambia hiyo ndio Yanga. Wanakuambia hii ndo Yanga. Yanga ni moja tu duniani, hakuna Yanga nyingine. Umeona hii hapa?
Ishaisha hiyo. Hiyo imeisha hiyo.
Tukimaliza hapa tunafuturu, tunagonga mtu.
Yanga. Sema dadangu.
Mzima.
Mimi mzima kabisa.
Mbona umechangamka?
Eh bwana, na furaha sana mimi naua leo. Naua leo. Naitwa Abdalla Selemani Abdalla, maarufu Kapu Boy.
Wewe umetoka wapi?
Nimetoka Tegeta Kibaoni.
Tegeta Kibaoni.
Ndio.
Safari ndefu sana.
Ndefu sana. Ya ushindi, safari ya ushindi.
Safari ya ushindi.
Ya safari ya ushindi ndio.
Lakini Geita amesema leo anakuja kukumbua.
Geita. Uwanja huu ngapi nipiga uwanja huu? Siku tatu tatu moja. Sasa nampiga 5-0 leo. Hapa 5-0 nampiga Geita leo. Na lipiza ya jana, tena naweza nikazidi. Kwa Yanga hii. Kwa Yanga hii wanchukue baba yao, mama yao, ndugu kaka zao wote mimi nawapiga. Mimi nawapiga Geita leo. Yaani atoke nani leo hii? So huyu tu, salamu kwa Simba, inamsubiri Simba. Namsubiri Simba, namsubiri Kagera. Hapo namsubiri huyo River, huyo River United. Mimi na wale wote mimi nawapiga. Nachukua kombe la Kafu, nachukua kombe hili, nachukua hili hapa, nachukua ligi kuu, vyote vyangu mimi.
Shirikisho unachukua?
Mapema kabisa. Nani kunizuia? Nani kunizuia?
Rivers.
Ah, na yule nampiga nje ndani dada, nampiga nje ndani yule. Nampiga nje ndani yule.
Hongera sana bana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Umetisha.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?